Hi my darling, so mnaona hapa nywele zangu ziko kama hivyo, zimefumuka fumuka, nimekaa navyo zaidi ya mwezi na kidogo, mwezi na kama wiki kadhaa, na wiki moja let's say au mbili. Then unaweza kuona hapo zimefumuka na kuonyesha, na huko unaweza kuona nywele zangu sio nyeusi sana, ni za brown, kama ni brown fulani hivi. Kwa hiyo zinafanya na hivi zimefumuka, zinafanya zionekane ziko zimechakaa sana. So nataka nikazipake rangi, and then kwenye hii video naonyesha tu jinsi ya kuosha, and then inayofuata nitaonyesha ya rangi. Naenda kuosha nywele leo. Hizi locs kama mnazikumbuka nimezifanya like mwezi uliopita. So actually zimekaa kama mwezi mmoja na masiku. Na nataka nikae nazo zaidi. So leo nazi refresh. Hapo unaona zinaonekana kidogo zinang'ara kwa sababu hapa nimetoka kupaka nywele zangu rangi. I hope sina marangi huko nyuma. Yeah, I hope we're good. So nachoenda kukifanya, naenda kuosha because nilikuwa sijaziosha na maji, nilikuwa tunaziosha na ile, I don't know kama nimeshai kuwaonyesha. Kwa hiyo naenda kuziosha na kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuosha locs zako. Unaosha tu kawaida kama ambavyo unaosha nywele za kawaida, na zenyewe unaosha hivyo hivyo. So natumia hiyo shampoo ya Mega Growth ya ambayo ya stimulating shampoo. Hii ina kama mint, alafu inasaidia kukuza nywele zako. So ninachokifanya ninaosha na hakikisha kwanza natoa ile rangi kwa kutumia maji tu. Kwa hiyo na rinse ile rangi yote itoke kwanza. Kwa hiyo nasugua na rangi nimepaka chini tu kwenye ncha. Nipo kwenye treni huku nafanya hii sauti, naingiza sauti huku nipo kwenye treni. So nahakikisha nimetoa rangi na nahakikisha maji yanamwagikia kwa nyuma ili yasinijie sana usoni. Na nywele unapozitia maji, especially hizi locs zinakuwa zimefanyaje, zinakuwa nzito mno. Ndio maana huwaga watu wanaepuka kufanyaje, kuosha na kukausha, ni inakuwa kazoezi kidogo. So kama unaweza ukaepuka kuosha. So hakikisha unapaka shampoo kulingana na uhitaji wako. Kama nywele yako inahitaji kupakwa shampoo mara tatu, basi paka mara tatu. So mimi nimepaka mara tatu na hapo nasuuza kama ambavyo unaona nasuuza, na hakikisha nimetoa shampoo yote na uchafu wote. Na especially kwa mimi ambaye nimepaka rangi, na hakikisha nimetoa rangi yote kwenye nywele yangu, yani sijabakiza ambayo italaba itaniwekea alama kwenye mashuka whatever da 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 da. So nahakikisha nasuuza, and then baada ya hapo unaendelea na hatua nyingine. Nitazikamua nywele kama hivyo, unaona na maji yanapokuja nazikamua, na zikamua kwenda chini ili pia nywele locs na zenyewe zipate maji. Na kumbuka nimetumia maji ya uvuguvugu, sio ya moto. Kumbuka hii nywele ni synthetic, sio original. Kwa hiyo ukitumia maji ya moto itakakamaa. Kwa hiyo maji ya uvuguvugu tu. Na kwa nini tunatumia maji ya uvuguvugu? Tunatumia maji ya uvuguvugu ili nywele itakate, mafuta mafuta yote yatoke, mavumbi yote yatoke. Ukitumia maji ya baridi, maji ya baridi yanagandisha uchafu. So yes my love, so nazikamua na dance kidogo and all that. Comment down below kama wewe umewahi kuosha locs na kama unakaa nazo muda mrefu. So baada ya hapo natumia hiyo shampoo ambayo nakuonyesha hapo. Hii sio ya kwangu, hii ni ya baba wangu, lakini napenda inavyonukia. Ni coconut milk shampoo, inanukia vizuri mno. Mara ya kwanza nitumia hii hapa Mega Growth Stimulating Shampoo Anti Breakage. Hii ndo nilianza nayo, lakini sasa hizi natumia ya coconut na napaka hii mwishoni kwa sababu nataka tu harufu ya hii shampoo, inanukia vizuri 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 mno. Kwa hiyo unaweza ukaskip hii usipake, as long as umeosha nywele zako inatosha. Mimi napaka hii kwa sababu inanukia. Kwa hiyo nitaipaka mpaka kwenye locs zenyewe ili zinukie vizuri, kwa sababu sipendi kupaka mafuta mafuta tena baada ya hapo. Zaidi tu ya kwenye ngozi yangu huwaga napaka mafuta, na nitawaonyesha guys mafuta mazuri ambayo nayatumia sasa hizi, yanakuza nywele zangu vizuri. Nitaonyesha nywele zangu zimekua, nikaonyesha wakati nilikuwa nimetoka tu kunyoa. Kwa hapo naona nazikamua baada ya kuzisuuza, nakamua yale maji yote yatoke.
So baada ya hapo naona hapo nazifunga nywele zangu juu ili niweze kumalizia kuoga. Nazifunga ili siziweze kuingia tena maji. Mkisikia makelele mtanisamehe, niko sehemu ambayo ina makelele. So kwenye kuoga natumia hiyo shower gel ya Moringa, ni ya The Body Shop, ni ya vegan, ni nzuri. Natumia kuanzia usoni mpaka mwili mzima, inafanya ngozi yangu inakuwa laini. Na kitu kingine ambacho kinafanya ngozi yangu inakuwa laini inakuwa kwa sababu inakuwa kama nimescrub kila siku, ni hicho kicho kidude nimevaa mkononi. Hivi unavipata Kariakoo, sijui buku unapata pea moja ambayo vinakuwa viwili. Jamani, kama una kwapa jeusi, sijui ngozi yako sijui nini, chukua hicho uone unajisugulia kila siku kwenye viwiko humo nini. Hasa mnyie kwa mtu ambaye anapaka lotion za kung'arisha, muwe mnatumia hiyo, mnasugua, then ukija kupaka lotion yako inakaa vizuri. Mimi sipaki, but inanisaidia hii kung'arisha ngozi yangu vizuri. Usoni sisugui kwa sababu uso wangu si usugui wala sifanyi scrub yoyote siku hizi, napaka tu sabuni na kunawa. So baada ya hapo unaweza kuona nimezifunga na taulo ili maji yale yanyonyee kwenye taulo. Hizi nywele hatutozikausha kwa kutumia, hatutatumia dryer au moto wowote kukausha kwa sababu zitakakama. Kwa hiyo tunatumia tu taulo kama hivyo. Yes. So my loves, mpaka hapo tumefika mwisho. Na nisamee nilikuwa nafanya voice over nikiwa kwenye treni, so kuna visauti ambavyo mtazisikia, but otherwise nywele iko vizuri sasa, iko safi, inanukia vizuri. Kilichobaki ni kwenda kuzirepair, na kwenye kuzirepair ninachofanya nitaonyesha kwenye video ijayo. Sitozifumua, lakini zitakuja kuwa brand new kama hapa kwenye hii video ambavyo unaona zinanukia. This inanukia vizuri sana. I'm so happy, I feel so clean. So nitazirepair kutoka hapa mpaka kuja kwenye ambapo zitakuwa safi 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 safi, ziko kama mpya tena. Lakini hiyo nitaonyesha kwenye video ijayo. Pia nitaonyesha nilivyopaka rangi na rangi gani nimetumia kufanya nywele zangu ziwe nyeusi. So asante kwa kuangalia, tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.